Kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Najua wengi mtakerwa, lakini lazima usalama wa nchi usimamiwe, na hasa mikoa ya mipakani ambapo ni rahisi. Nimemleta mtendaji wa NIDA ajaribu kutuambia, najua kuna changamoto, lakini tumefanya utaratibu wa kuongeza staff kwenye halmashauri zote za wilaya kwa lengo la kuwafikia wananchi. Lakini mbili, hapa karibuni tumeongeza mitambo kwa ajili ya kila mmoja awe na mtambo kwa ajili ya kufacilitate kufanya usajili kwa haraka. Sasa mipakani huku NIDA kuacha peke yao, yako maeneo kuacha peke yao, na wana questionnaire ambazo wanaweza kujiridhisha huko peke yao peke yao. Kwa mfano yuko Kongwa, Kongwa anaweza kukaa mtu wa NIDA anaendesha zoezi, questionnaire zake kwa anaweza kujua huyu ni mtu wa Kongwa au kutoka nje. Lakini mipakani tumeweka pamoja na uhamiaji. Kwa hiyo lazima itoka NIDA inapeleka uhamiaji, uhamiaji inajiridhisha, akitoa go ahead uhamiaji, NIDA anatoa kitambulisho pamoja na namba. Bila hiyo namba haitoki wala kitambulisho kwanza. Kwa hiyo hata namba inachelewa mpakani, kwa sababu ukipata namba lazima upate kitambulisho. Kwa mashaka yale tulionayo ya kudhibiti kuingia watu nchini holela, kunakuwa na hiyo delay. Nataka niwahakikishie timu yetu itafanya kazi, na leo nimepata hilo, tutazungumza baadaye na kamati ya ulinzi na usalama, watu wa NIDA wapo, uhamiaji wapo, tutajua kadiri tulivyojipanga huku ili angalau tuweze kuharakisha hilo liweze kufikia hatua nzuri. Swala la wewe una namba ya simu imezimwa kwa sababu umechelewa, wala usio na mashaka. Hata kama kwenye simu kuna fedha, hakuna atakayetoa. Na kama kuna fedha huko ndani, nenda kwa agent ili akufanyie mawasiliano makao makuu, utoe fedha yako ili simu pekee ndio iliyozima, lakini fedha yako inabaki kuwa salama. Ukiona umezima na ndani kuna fedha, nenda kwa wakala wa kampuni hiyo. Lakini mbili, kama pia wewe umefungua namba yako ya simu, huna namba, lakini baadaye NIDA wamekamilisha kukupa namba yako, rudi kwa agent, anakurudishia namba yako. Mpaka hapo nadhani mmenielewa. Huo ndio utaratibu ambao tumeuweka ili watu wasipoteze namba zao, usipoteze mawasiliano na watu wako, ila mahusiano yatasitishwa pale ambapo utakuwa unasubiri namba. Lakini ukishapata namba, hata kama simu imefungiwa, wewe rudi kwa wakala, mwambie nishapata kitambulisho cha NIDA, namba yangu ni hii, mmeipata. Yeye anaingia kwenye mfumo, anaanza kuirejista, inarudi na ana activate, alafu inaanza tena na kazi. Tumefanya hilo kunusuru watu kupoteza namba zao walizokuwa wanazitumia, huku tukiharakisha kufikia hatua hiyo, hasa baada ya kuongeza staff wa NIDA, lakini pia kuongeza vifaa kwa ajili ya kuharakisha zoezi hili ili liweze kuwafikia mpaka wale walioko kule vijijini. Sasa nimesikia wengine wanaomba na rushwa, hiyo tutaelezana jioni. Sipendi sana nisimamisha jibu swala la rushwa kwa sababu inahitaji uthibitisho, lakini tumelipokea na of course kama head atafanya monitoring kwenye eneo hilo, kwa sababu swala la rushwa tumelipigia marufuku, na watu wa rushwa kama leo mbaki mmoja mmoja, basi wana bahati yao nzuri, lakini tushashughulika nao kutoka huko tulikotoka na tutaendelea kushughulika nao pale ambapo tutagundua kama bado wanatoa rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, message hiyo tumeipata ya mtu yeyote ambaye unakwenda kuomba kitambulisho cha NIDA anazuia namba kwa makusudi, halafu anasema nipe 500,000 nitakupa namba yako. Huyo tena mheshimiwa, ukimpata wewe tupe, tunashughulika naye hapo hapo. Na wana CCM tusisite kuwabaini watumishi wa umma wanaodai rushwa leo kupata kitambulisho cha NIDA.